Uhondo michezoni update C, tukikutana kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Karibu tuweze kusimuliana na kupeana taarifa mbalimbali pamoja na update zote za kimichezo kupitia hapa hapa Uhondo TV. Kikubwa hakikisha uwe umesubscribe Uhondo TV, lakini pia unaweza kulike na kucomment kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa hapa Uhondo TV. Niseme asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya majukumu yote hayo ya kuhakikisha kwamba unakuwa na miongoni mwa watu ambao wanasupport kile ambacho tunakifanya, lakini pia watu ambao wanatunga mkono kwa kufanya hivyo kama ambavyo nimekuelekeza hivyo. Kwa wewe ambaye bado, basi fanya hivyo ili kuwa miongoni mwa watu ambao wako pamoja nasi kwa uzuri kabisa. Update za kimichezo, taarifa ambazo tuko nazo wakati huu ni kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, michezo hiyo ambayo itachezwa katika hatua ya awali. Michezo hiyo itaanza tarehe 10 mpaka tarehe 12 kwa baadhi ya michezo, na hapa nchini ni Azam FC, Biashara United na Yanga ndizo ambazo zitacheza katika hatua hii ya awali. Tarehe 12 Dar es Salaam Africans wao watacheza dhidi ya Rivers United kutoka kule nchini Nigeria, na Yanga wataanzia nyumbani katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili ya wiki hii. Taarifa kubwa ambazo zipo hivi sasa kuelekea katika mchezo huo, kikubwa zaidi ni kuhusiana na mashabiki wa Yanga kuweza kuwakosa baadhi ya wachezaji wao kama kina Juma Shabani, Khalid Aucho, kama ambavyo taarifa hizo zimeweza kueleza kutoka katika upande wa klabu ya Yanga, na taarifa hizo zikieleza kuwa watakosa wachezaji hao. Lakini pia kubwa zaidi sasa ni kuhusiana na mashabiki kutokuingia uwanjani kwenye michezo hiyo ya awali, na michezo hiyo ya awali mojawapo ni Yanga, na taarifa kama ambavyo zimeeleza kwamba michezo hii ya awali mashabiki watakosa kuweza kutazama kile ambacho kinatarajiwa. Na taarifa kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF zimeeleza kwamba mechi zote za raundi ya awali klabu bingwa na shirikisho zitachezwa bila mashabiki. Uamuzi huo ni hatua ya kuendelea kukabiliana na janga la Uviko 19. Wakati huo taarifa ya msemaji wa Yanga hapo siku ya jana kwenye press conference aliweza kuzungumza na kusema kuwa wameandikia CAF barua ya kuomba kuruhusu mashabiki kuweza kuingia uwanjani. Yanga mpaka sasa wao hawajathibitisha bado kama watakosa mashabiki au mashabiki wataingia uwanjani. Hivyo ndivyo ambavyo hivyo ilipo. Kama watakosa mashabiki, huenda ikapoteza ubora fulani mchezo huo, na ile kiu kubwa ya mashabiki kuisupport Yanga katika mchezo huo ikawa sasa haipo, na mashabiki sasa wakakosa ile burudani muhimu ya kuweza kuisupport timu yao uwanjani. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa. Kama Yanga watajibu na kusema chochote, basi na sisi tutakufikishia hapa ili uweze kupata updates hizo kwa uzuri kabisa. Lakini kwa sasa tuishie hapo, niishie hapo kwenye hiyo update ambayo nimekujuza hapo. Mimi naitwa Top Score Right Footer, yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, na hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa update na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Nikukumbushe kusubscribe Uhondo TV, nikukumbushe pia kulike na kucomment taarifa zetu mbalimbali.